Hivi kwa nini Yanga mlishangilia baada ya kupangiwa lile kundi lile?
Kundi la hilo la
Mlishangilia sana, lilikuwa kama vile kundi fulani jepesi sana.
Kwanza ki football inavyokuwa, ukipangiwa mpinzani ushangilie, ulie, usishangilie, lazima ucheze naye. Kwa hiyo mi sioni kama kuna jambo kubwa la watu kushangilia au kutokushangilia. Mimi nafikiri cha muhimu zaidi ni kujipanga ili kucheza vizuri uka qualify kwenda robo finali. Kwa hiyo kitendo cha siku kukosa kwenda robo finali, automatic malengo yetu yanakuwa hajatimia. Kilichobaki sasa ni watu kuangalia mwakani tunakwendaje tukipata hiyo nafasi. Maana kusema tunakwenda kabla ya nafasi hujaipata pia nayo inakuwa sio sahihi. Ligi bado inaendelea, mechi bado zipo nyingi, tufanye vizuri huko ili turudi mwakani. Kwa hiyo kushangilia huko kutokushangilia mimi sioni kama ni jambo kubwa sana. Nafikiri msingi ni kwamba tumedondoka na viongozi wetu wanalijua hilo. Wao ndo wanaweza kutupa sisi sababu za moja kwa moja za kutuambia tumedondoka wapi. Lakini pia nirudi kidogo. Jana kulikuwa kuna mjadala mkubwa kuhusu mwalimu wetu kuzungumzia ligi kuu ya Tanzania bara.
Ni dhaifu.
Yes, unajua alivyosema lile neno kwanza nafikiri tafsiri ilikuwa haijaeleweka haraka haraka, lakini pia ukizungumza ligi ya Tanzania intensity yake iko chini. Sisi hatuchezi na hatutaki kuzifunga timu ambazo intensity yake iko chini tu. Sisi tunataka kuifunga Simba hata ikitoka Misri, na tushafanya hivyo. Kwa hiyo Ally Kamwe kuitetea ile hoja kusema kama mwalimu akusema kama ligi dhaifu, aliyesema ligi dhaifu ni Ahmed Ally, lakini Ahmed Ally aliomba radhi. Kwa hiyo na yeye pia kusema sababu ya Young Africans kukosa matokeo kwenye mchezo ule ni kuwa timu zetu za Tanzania, ligi yetu intensity iko chini. Simba amecheza na timu kutoka wapi? Mechi ya mwisho Simba mfunga goli, ameshinda goli 2 kwa Mkapa. Ile timu inatoka ligi gani?
Algeria.
Algeria na sisi hapa Tanzania wapi kuna ligi bora?
Algeria.
Kwa hiyo sababu ya kuifunga timu sio kusema natoka ligi gani na ina ubora gani hiyo ligi. Ni kujipanga wewe na timu yako kwenda kukabiliana nayo. Maana yake ukizungumzia ligi ya South Africa na ligi ya Tanzania ni mbingu na ardhi kwenye ubora. Ukizungumzia ligi ya Misri na ligi ya Tanzania ni mbingu. Kwa hiyo Yanga akicheza na Al Masry atakuwa kuifunga. Yanga ikicheza na Pyramid atakuwa kuifunga kwa sababu hiyo. Hizo sio sababu za kimpira. Sababu za kimpira, mwalimu anapoteza nafasi au anapokosa matokeo atupe sababu za kiufundi ambazo sisi hata mashabiki tukizisikia tunaona kweli mwalimu ana kitu. Lakini mwalimu wa Yanga ukimsikiliza kauli zake unaona huyu hayuko smart kichwani.
Yaani wewe shabiki wa Yanga unamuona mwalimu wako hayupo smart kichwani yani.
Si huyu Said Ramovic. Angalia Said Ramovic si Side.
Anaitwa nani? Ni Sead Ramovic.
Majina sisi tunataja kama inavyoandikwa bwana. Mwalimu kwanza kashatuboa, kashatupa matokeo ya ovyo, sisi tutampambaje bwana?
Lakini Makawila Young Africans kuishia makundi. Kuishia makundi si ndio target, lakini ilikuwepo hiyo.
Target ya nani sasa?
Hata rais alisema hiyo kwamba sisi tukiishia makundi ndio target yetu, tukienda robo finali ni bonus tu.
Sasa hatuwezi kuwalipa watu mishahara milioni 25 mpaka 30, alafu tukawa tunafikiria tena kufika makundi. Makundi sisi tumefika mashindano ya Confederation na shirikisho nyuma kwa tuna kina nini kina Makambo Vichi, mshahara milioni 4 tu. Sasa huwezi kuwekeza mahela kama yale alafu uzungumze kauli kama hizo. Nafikiri ni ya kwanza kauli za kujitetea tu. Lakini kwa sisi mashabiki tunahitaji Yanga ifike pale alikofika mwaka jana, haikufika, kwa hiyo tumefeli automatic. Kwa hiyo viongozi wao kama na malengo na sisi mashabiki tuna malengo. Sisi tupo kwenye familia ya mpira vile vile. Au malengo atakuwa weke out. Malengo watu tumefeli na tumefeli pale pale mwanzo. Mimi nilizungumza kwamba kitendo cha kumuondoa mwalimu wakati ule tumejitengenezea mazingira magumu wenyewe.
Nani? Gamondi yule?
Sisi nilikuja studio pale kaka tukazungumza.
Bwana Gamondi.
Tumefanya kipindi studio nikakwambia kumuondoa Gamondi ni tayari hapa hatua moja tusharudi nyuma. Na umeona hapa tumekwenda, tulivyoamka kidogo watu wakaanza kusahau, lakini mpira umekuja kutoa majibu. Yaani mchezo wa mpira ukiacha kile ambacho kinatengenezwa kwenye system, baadaye majibu yatapatikana. Majibu ndio haya sasa.
Sasa Maka Gamondi angekuwepo naamini mngevuka robo.
Bila shaka yote. Bila shaka yote. Sasa hiyo ina shaka gani? Yaani Gamondi nataka kuniambia angeshinda kwenda kuchukua point hata moja pale pale Tunisia. Tungeenda kukomba point pale pale. Kwa mifumo mwalimu yule, kama tulikwenda South Africa pale tukapiga na Mamelodi dakika 180. Wewe nikumbushe timu ya mwisho kucheza na Mamelodi dakika 180, afu Mamelodi hajapata goli. Mtoe Yanga afu nikumbushe wewe dakika 180 Mamelodi hajapata goli ilikuwa zidi ya nani? Ndio utajua kama Gamondi alikuwa ni mwalimu wa aina gani. Hapo ana key player watatu mpaka wanne wapo kwenye benchi pale, wengine wako jukwani, wengine macho Tanzania huko.
Hata yeye Sead Ramovic Pacome alikuwa anaumwa umwa kidogo malaria. Max ya kuwepo.
Usifananishe Gamondi na huyu Said Ramovic, sio hoja gani bwana. Gamondi unataja mwalimu ambaye amechukua mataji yote Tanzania, amechukua Yanga robo.
Kocha bora huyu. Kocha bora wa mwezi huyu.
Sema kocha bora mwezi anachukua mpaka Mgunda. Kocha bora mwezi kishachukua mpaka Mgunda. Kishachukua mpaka huu nani sio kila mwalimu anachukua kina Minzi ndio shachukua kocha bora mwezi. Kocha bora mwezi haiwezi kwa sababu ya kuonesha yule mwalimu bora wa timu. Young Africans mwalimu tulionaye hatoshi kwa mipango yetu. Labda kama wao viongozi wana mipango mingine, lakini mipango tunayoiona jinsi wanavyosajili na timu camp inavyowekwa na mishahara watu wanaochukua haiwezi kuwa malengo makundi tu.
Hii itakuwa ni sehemu ya kujitetea tu, lakini automatic tumefeli na lazima tukubali hapa tumefeli. Wakati mwingine tusiwe na maneno ya kujitetea tena namna hii, watu wanatushangaa. Huwezi kujipanga namna ile afu ukasema wewe unataka makundi. Wewe unajitu kama Pacome Zouzoua na Max Nzengeli, una Clatous Chota Chama, kia Aziz Fani. Unazungumza habari gani bwana? Afrika Mashariki zote nilizokutajia ukiziweka sokoni siku mbili hazifiki, zinachukuliwa. Sasa watu wanaungaunga mwana bado wanaenda robo, afu wanashindwa kwenda hiyo robo na mijitu hiyo.
Watu wanaungaunga wanaenda robo.
Ah, hiyo si ungaunga mwana, hiyo si naona mpira si.